Tusalie kwenye masuala ya usalama ambapo kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama mjini Maragwa na viunga vyake, polisi eneo hilo wamejipata wakilaumiwa kwa kile wanachodai kama kuhangaishwa wakazi waliojitokeza na kulalamikia suala hilo la ongezeko la visa vya uhalifu. Wakazi wanadai polisi wamewakamata wanawake watatu waliozungumza na wanahabari kuhusu kisa cha kupatikana kwa mwili wa mwanamume mmoja kwenye shamba la mahindi pamoja na kisa cha kubakwa na kisha kuuawa kwa mtoto wa miaka 3 miongoni mwa maovu mengine katika eneo bunge la Maragwa. Naibu mratibu wa Maragwa Kitonga Murungi amekana madai ya kukamatwa kwa wanawake hao watatu akisema kwamba polisi waliwachukua ili wasaidie kwenye uchunguzi.
Tumeshikwa sisi, tumeambiwa tunyamaze. Sana sana mimi naona siko secured, tafadhali nipewe security juu ya kuongea, juu mimi makosa yangu niliona ni kuongea, na mimi naongea juu ya watoto wenye wanashikwa, wanalipiwa, wanatupwa. Niko na mtoto pia ninaumia, hiyo lazima niongee. Ule pia mtu aliuliwa na wale wengine wameuliwa, hatujui ni nani next.
Anything else that every citizen or a person expresses themselves is enshrined under the law, and that right is an underogable right, and therefore our clients had a right to speak to the media. The right to media is also provided for under the Constitution under Article 34.
Wache kuigiza siasa ndani ya maneno ya security. Tunafanya serikali itusiwe na kuongelelewe mabaya na wananchi, kwa sababu security kama haiko, mwananchi mwenye kuchagua hii serikali na mwenye nguvu ya hii nchi mikononi yake anasema hii serikali inapeana police officers waende kama Haiti na kwingineko, ili hali wao hawajapewa security.
As it is currently, we have three leads that we are pursuing. So what the investigating team is doing is trying to put all the intelligence and all the information that we can gather together before now we move in. But on the preliminary, we have three persons that we are actively pursuing in relation to that incident.
Maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha